Kinga dhidi ya vitisho vya angani katika ulimwengu wa kisasa uliojaa teknolojia, anga imekuwa uwanja muhimu wa vita na ulinzi. Kutoka ndege za kivita zenye kasi kubwa hadi makombora ya ballistic yanayoweza kusafiri umbali mrefu na drones zenye bei nafuu, vitisho vya angani vimeongezeka kwa utata na idadi. Hapa ndipo mifumo ya ulinzi wa anga, air defense systems, inapochukua jukumu muhimu. Hizi ni seti za teknolojia na mikakati iliyoundwa kugundua, kufuatilia na kuharibu vitisho vya anga vinavyoingia, kulinda maeneo muhimu, raia na mali za kijeshi. Kwa msingi wake, ulinzi wa anga hufuata mzunguko wa hatua nne muhimu. Hatua ya kwanza ni kugundua au detection, ambapo mfumo hugundua uwepo wa tishio la angani. Hatua ya pili ni kufuatilia au tracking, ambapo mfumo wa anga huendelea kufuatilia harakati na mwelekeo wa tishio. Hatua ya tatu ni utambulisho au identification, ambapo mfumo wa anga hubaini aina ya tishio, ikiwa ni rafiki au adui, ndege au kombora. Namba 4 ni kukabiliana au engagement. Hapa ndipo mfumo wa anga huanzisha mashambulizi ya kukabiliana na kuharibu tishio. Kila hatua inahitaji teknolojia na uratibu sahihi ili kuhakikisha ulinzi kamili. Mifumo ya ulinzi wa anga ni tata na inajumuisha vipengele mbalimbali vinavyofanya kazi pamoja. Kipengele cha kwanza ni mifumo ya kugundua na kufuatilia, detection and tracking systems. Hizi ndizo macho na masikio ya ulinzi wa anga, ambapo kipengele cha kwanza ni rada. Rada ndiyo uti wa mgongo wa mifumo ya ulinzi wa anga. Inafanya kazi kutumia mawimbi ya redio na kisha kupokea mawimbi yanayorudi, echoes, baada ya kugonga kitu angani. Kutoka kwenye mawimbi haya, rada inaweza kubaini umbali au range, jinsi mawimbi yanavyochukua muda mrefu kurudi, mwelekeo au bearing, ambapo ni kutoka wapi mawimbi yaliporudi, mwinuko au altitude, ambapo hii inawezekana kwa rada za 3D, na kasi au speed kwa kutumia Doppler effect. Kuna aina mbalimbali za rada. Kuna rada za upelelezi, surveillance radars, ambazo zimetengenezwa kugundua vitu vingi katika eneo kubwa, rada za kufuatilia, tracking radars, ambazo zina usahihi mkubwa na hutumika kufuatilia shabaha maalum iliyogunduliwa na rada ya upelelezi. Kuna rada za kudhibiti moto, fire control radars, ambazo hutumika kuelekeza silaha moja kwa moja kwenye shabaha, na kuna vihisi vya macho au infrared electro-optical au infrared EOIR sensors. Hizi ni kamera za hali ya juu zinazotumia mwanga unaoonekana au joto infrared kugundua na kufuatilia vitisho. Ni muhimu sana dhidi ya vitisho vya stealth, kwa maana visivyoonekana na rada. Vihisi vya kusikiliza, acoustic sensors, ingawa si kawaida kwa vitisho vya kasi, vinaweza kutumika kugundua drones za polepole au helikopta zinazotoa sauti, pamoja na mifumo ya kijasusi ya elektroniki, electronic warfare support measures. Hii huweza kugundua na kubaini mawimbi ya redio au rada yanayotoka kwenye ndege au makombora ya adui, ambapo hutoa onyo na taarifa za utambulisho. Kipengele kingine muhimu ni mifumo ya amri na udhibiti, Command and Control Centers, C2 systems. Hapa ndipo tuna ubongo wa mfumo wa ulinzi wa anga. Baadhi ya vipengele muhimu katika sekta hii ni vituo vya kudhibiti, control centers, ambapo katika central centers ndipo taarifa zote kutoka kwa rada na vihisi vingine vinavyokusanyika na kuchambuliwa. Maafisa wa ulinzi wa anga hutathmini vitisho, kubaini kama ni rafiki au adui na kutoa amri za kukabiliana nalo. Mbili, mitandao ya mawasiliano, communication networks. Mawasiliano ya haraka na salama ni muhimu kati ya vihisi, vituo vya kudhibiti na mifumo ya silaha. Hivi vyote hufanyika kwa communication networks. Tatu ni mifumo ya kudhibiti vita, battle management system. Hapa tuna programs za kompyuta zinazosaidia maafisa kufanya maamuzi haraka kwa kuonyesha hali ya anga, shabaha na rasilimali zilizopo. Mara nyingi hujumuisha mfumo wa utambulisho wa rafiki au adui, Identification Friend or Foe IFF, ambao unatumia mawimbi ya redio kubaini ikiwa ndege ni rafiki au adui. Kipengele kingine muhimu katika mifumo ya anga ni mifumo ya silaha, weapon systems, ambapo sasa hapa ndipo kuna ngumi za ulinzi wa anga. Vipengele muhimu hapa ni makombora ya ulinzi wa anga, surface to air missiles. Hizi ndizo silaha kuu za ulinzi wa anga. Kuna aina mbalimbali kulingana na umbali na urefu wa shabaha. SAMs za masafa mafupi au Short Range Air Defense, SHORAD. Hizi zinatumika kulinda maeneo madogo dhidi ya vitisho vya chini na vya kasi. Mfano ni Strela 10 pamoja na Avenger.
Nyingine ni SAMs za masafa ya kati, medium range air defense. Makombora haya hutumika kulinda maeneo makubwa zaidi kama vile miji au vituo vya kijeshi. Mfano ni NASAMS pamoja na Buk. Nyingine ni SAMs za masafa marefu, long range air defense. Tunaposema SAMs ni kifupi cha Surface to Air Missile System. SAMs za masafa marefu au long range air defense, haya ni makombora ambayo yanatumika kulinda maeneo makubwa sana dhidi ya ndege za kivita na makombora ya ballistic. Mfano mzuri ni S-300 au S-400 ya Urusi ama Patriot ya Marekani. Makombora haya yana mifumo mbalimbali ya uongozaji. Mifumo hii inajumuisha guidance ya rada, radar guidance, ambapo kombora linafuata mawimbi ya rada yanayorudi kutoka kwenye shabaha, guidance ya infrared, infrared guidance, ambapo kombora hufuatilia joto linalotoka kwenye injini ya ndege au kombora. Kuna guidance ya laser au laser guidance, ambapo laser hutumika kuangamiza shabaha. Tuna mizinga ya kuzuia ndege, anti-aircraft artillery, ambazo hizi ni bunduki za masafa mafupi ambazo zimetumika dhidi ya ndege zinazoruka chini au drones. Hizi zimetumika sana katika kukabiliana na drones kama Shahed 136 kutokana na gharama zake na uwezo wa kurusha risasi nyingi kwa haraka. Mfano ni Shikla. Pia kuna mifumo ya vita vya electronic warfare EW systems, ambapo hizi haziangamizi vitisho moja kwa moja bali kujaribu kuzivuruga au kuzipoteza kwa kutoa mawimbi bandia ya rada au kukatiza mawimbi ya GPS. Katika kipengele hichi pia tuna mbinu za ulinzi wa anga. Ulinzi wa anga unaweza kutekelezwa kwa njia mbalimbali kulingana na tishio la rasilimali zilizopo. Baadhi ni ulinzi wa pointi au point defense. Hii ni mahususi kulinda eneo dogo maalum kama kituo cha kijeshi au kiwanda. Kuna ulinzi wa eneo area defense, ambapo hii hutumika kulinda eneo kubwa kama vile jiji au nchi nzima. Kuna ulinzi wa kina layered defense, ambao huu ndio mkakati bora zaidi, ambapo tabaka mbalimbali za ulinzi kama kutumia mifumo tofauti ya masafa marefu, ya kati na mafupi huwekwa ili kukabiliana na vitisho kwa umbali tofauti na urefu tofauti. Ikiwa tishio litapenya tabaka moja, kuna tabaka lingine la kulizuia. Wakati tishio la angani linapotokea, mfumo wa ulinzi wa anga hufuata hatua hizi kwa haraka. Moja, kugundua au detection. Rada au vihisi vingine hugundua kitu kisichojulikana angani. Namba mbili, kufuatilia na kutathmini. Mifumo ya ulinzi inaanza kufuatilia kitu hicho na kutuma taarifa kwenye kituo cha kudhibiti. Maafisa hutathmini kasi, mwelekeo na urefu wa kitu hicho. Namba tatu ni utambulisho. Kitu hicho kama ni drones au ndege za kivita kitatambulishwa kama rafiki au adui au kisichojulikana. Ikiwa ni adui, aina yake inabainishwa kama ni ndege ya kivita, kombora au drone. Hatua ya nne ni utoaji amri. Kulingana na ukali wa tishio na eneo lililopo, amri hutolewa kwa kitengo cha silaha kinachofaa. Namba tano ni kukabiliana au engagement. Hapa kombora au risasi hurushwa kuelekea shabaha. Rada ya kudhibiti moto au vihisi vingine hutoa mwongozo kwa silaha hadi ifikie shabaha na kuilipua. Hatua ya tano ni tathmini ya matokeo, battle damage assessment. Baada ya shambulio, mifumo hutathmini kama tishio limeharibiwa au limeendelea. Licha ya umuhimu na ubora wa baadhi ya mifumo ya anga, ikumbukwe pia mifumo ya ulinzi wa anga inakabiliwa na changamoto mpya na zinazoendelea. Baadhi ya changamoto hizi ni pamoja na moja, ndege na makombora yaliyoundwa kupunguza radar cross section RCS yanafanya iwe vigumu kugunduliwa na rada za kawaida. Mbili, makombora ya hypersonic. Haya ni makombora yanayoruka kwa kasi kubwa sana zaidi ya Mach 5 na yanaweza kubadili mwelekeo na hivyo kufanya iwe vigumu kuyazuia. Namba tatu ni drones, UAVs. Aina mbalimbali za drones kuanzia zile ndogo za kibiashara hadi drones za kivita kama Shahed 136 zinaleta changamoto kutokana na gharama zao na uwezo wa kuruka chini na polepole. Namba nne ni mashambulizi ya makundi ya drones, drone swarms. Kurusha mamia au maelfu ya drones ndogondogo kwa wakati mmoja kunaweza kulemea mifumo ya ulinzi na kuruhusu baadhi ya mashambulizi kupenya. Namba tano ni vita vya elektroniki, electronic warfare. Adui anaweza kutumia vifaa vya EW kuvuruga rada na mifumo ya mawasiliano na hivyo kupunguza ufanisi wa ulinzi wa anga. Namba sita ni gharama. Mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga ni ghali zaidi kununua na kuendesha na hivyo kuleta mzigo mkubwa wa kifedha kwa nchi nyingi. Namba saba, kutambua na kukabiliana na vitisho mbalimbali.
Mfumo unahitaji kuwa na uwezo wa kukabiliana na ndege, makombora, helikopta na drones zote kwa wakati mmoja, kwani mashambulizi wakati mwingine hutumwa kwa silaha aina tofauti tofauti. Kadri vitisho vya angani vinavyoendelea, mifumo ya ulinzi wa anga nayo itaendelea kubadilika. Baadhi ya maeneo muhimu ya maendeleo ni pamoja na akili bandia, artificial intelligence na kujifunza kwa mashine, machine learning. AI na machine learning zitatumika kuboresha kugundua, kufuatilia na kufanya maamuzi haraka. Mbili, mifumo ya kukabiliana na drones, counter UAS, counter unarmed aerial system. Maendeleo ya teknolojia maalum za kukabiliana na drones ikiwemo silaha za leza, mawimbi ya redio yenye nguvu na drones za kupiga drones. Namba tatu, kuingilia kwa mifumo, system integration. Mifumo mbalimbali ya ulinzi itaunganishwa kikamilifu ili kutoa picha kamili ya anga na kuruhusu majibu ya haraka na yaliyoratibiwa. Nne, silaha za nguvu zisizo za kinetic, non-kinetic weapons. Matumizi ya leza, mawimbi ya microwave yenye nguvu nyingi na mifumo ya EW yenye uwezo wa juu kama njia ya kukabiliana na vitisho bila kutumia makombora. Namba tano, ulinzi wa tabaka nyingi, multilayered and multi-domain system. Kuunganisha ulinzi wa angani na ulinzi wa mtandaoni ili kukabiliana na vitisho vinavyotumia nafasi ya mtandaoni na anga. Kwa kumalizia, mifumo ya ulinzi wa anga ni nguzo muhimu ya usalama wa taifa katika zama hizi za kiteknolojia. Ni mifumo tata inayohitaji uwekezaji mkubwa katika teknolojia, mafunzo na uratibu. Kadri vitisho vinavyoendelea kubadilika, ndivyo pia mifumo hii itakavyoendelea kubadilika ili kuhakikisha usalama wa anga zetu.